Atafuatiwa na Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga. Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga ajiandae.
Spika, mimi nikushukuru sana wewe, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali hiki cha pekee alichonipa kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu na kuchangia Wizara ya Nishati, bajeti ya Wizara ya Nishati. Binafsi nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko na naibu waziri wako wa nishati kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa Watanzania. Na inawezekana kumbe Tanzania bila kukatika umeme sasa imewezekana chini ya uongozi wako, chini ya uongozi Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, mimi niendelee kukuomba kwa upande wa jimbo la Ushetu. Tuna vijiji 112, lakini vijiji 112 vilivyopata umeme mpaka sasa ni vijiji 86. Tuna upungufu wa vijiji vyetu 26 havijapata umeme. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana. Wananchi wa Ushetu wanahitaji umeme. Wananchi wa Ushetu ni wakulima. Kila wanapopata mazao yao wanahitaji waweze kufunga mashine. Sasa tunapokoswa umeme kwenye vijiji 26, sasa kwenye vitongoji vyangu 554 tutapata umeme lini? Mheshimiwa Waziri, niendelee kukuomba sana. Lakini kuna vijiji vyangu viwili vimesahaulika, havijaingizwa kabisa kwenye mpango. Kuna kijiji cha Karama ambao kiko kata ya Kinamapula, kuna kijiji cha Bukale ambao kiko kata ya Burungwa, vilisahaulika kwenye mradi. Naomba vijiji hivi viweze kuingizwa. Lakini Mheshimiwa Spika, niliahidiwa hapa wakati wa swali langu la msingi kwamba tutajengewa kituo cha kupozea umeme katika halmashauri ya Ushetu, ambacho Mheshimiwa Naibu Waziri alijibu mwenyewe hapa kwamba kitajengwa katika halmashauri ya Nyamilangano, katika kijiji cha Nyamilangano. Lakini nimesoma bajeti nzima ya Wizara ya Nishati, sijaona mpango huo. Sasa naomba ahadi yangu hii iweze kutekelezwa, kwa sababu wakati najua swali langu wananchi wa Ushetu walikuwa wanafuatilia na kusikiliza. Naomba hili swala liingizwe kwenye bajeti ili unapokuja kuhitimisha, Mheshimiwa Waziri, naomba nisikie kituo changu cha kupozea umeme katika halmashauri yangu ya Ushetu. La sivyo, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nitaondoka na mshahara. Nikiondoka na mshahara, ndugu yangu, naenda kwenye matumbaku huku uweze kunipata. Nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini nilisimama hapa, naomba eneo la Kahama, wilaya ya Kahama yote na majimbo yake matatu yanazungukwa na mbuga. Sisi hatujawahi kupata hizi nguzo za zege na mbuga na majaruba haya. Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Spika, hawa ndege mweupe wakianguka tu kwenye nguzo, nguzo inadondoka. Umeme wa wilaya ya Kahama inakoswa umeme, halmashauri zake zote zinakoswa umeme. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, na Mheshimiwa Spika, mwaka jana nilisema hapa kwamba tunahitaji mkoa wa Kitanesco Kahama kwa sababu ya makusanyo, lakini pia na shughuli za kibiashara zinazofanyika katika mkoa wa wilaya yetu ya Kahama. Wilaya ya Kahama ina majimbo matatu. Wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Spika, ina makusanyo makubwa sana kwa upande wa TANESCO. Ndio maana hata mwaka jana kwenye bajeti nilisema mtakapotupa mkoa wa Kitanesco, makusanyo kwenye serikali yetu itaongeza mapato. Leo tu pamoja na kwamba na umeme wa kuzimazima hivi, umeme unakatika, Kahama inakusanya zaidi ya bilioni 5.6 kwa mwezi upande wa TANESCO. Sasa kwa miezi mitatu iliyopita wilaya tumekusanya zaidi ya bilioni 15 na milioni 600. Sasa kwa nini tusipewe mkoa wa Kitanesco ili wilaya halmashauri ya Msalala iweze kuwa wilaya, lakini pia Ushetu iweze kuwa wilaya? Kwa hiyo mimi niendelee kukuomba Mheshimiwa Spika, wizara itakapokuja kuhitimisha waje na ni lini watatupa mkoa wa Kitanesco kwa upande wa Kahama. Tunasema tunaomba mkoa kwa sababu hata manispaa ya Kahama tu makusanyo yake, ukiangalia hoteli zilizoko Kahama ni zaidi, hoteli kubwa ziko zaidi ya 11. Nenda viwanda vidogo vidogo vilivyosajiliwa ni zaidi ya 491. Nenda kwenye biashara Kahama zilizosajiliwa ni zaidi ya 7680. Kwa hiyo ni eneo ambalo linahitaji kuangaliwa kwa macho kwa upande wa TANESCO ili katika ya umeme Kahama iwe kama maeneo mengine. Maeneo mengine watu walishasahau katika mahala kwenye uchumi ambapo najua kabisa kwamba nitaenda kukusanya mapato. Kwa nini msielekeze nguvu? Kwani kutupa mkoa pale wa Kitanesco ili maeneo haya yote ya viwanda, ukiangalia Msalala ina wachimbaji wazuri sana, vijana wanajiwekeza kwenye madini, lakini umeme unakuwa wa kusuasua. Kwa hiyo ukienda Ushetu tuna wakulima, tunajenga viwanda vya kusindika tumbaku, lakini umeme haupo. Tutengeni mkoa, Mheshimiwa Waziri, ili tuweze kuzalisha na tuweze kuchangia mapato ya halmashauri yetu na pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa, transformer zinakuwa ndogo sana za LEA. Dakika moja tu wananchi wanapofikiwa pale wanaweka mashine, transformer inakuwa inasumbua.
Wananchi wangu wanalalamika sana kila eneo. Nenda kata ya Uloa wananchi wanalalamika. Nenda kata ya Burungwa wananchi wanalalamika. Nenda kata ya Nyamilangano pale wananchi wanalalamika. Kwa sababu ni maeneo ambao wananchi wake wanawekeza sana kwenye kilimo. Sasa wanapopata tu umeme pale, anajenga mashine, anaweka mashine ya kukamua ya kusindika mpunga, analeta mashine ya kusaga, anaenda mashine ya kukoboa mchele. Sasa umeme unakuwa ni wa kukatika katika. Kazi wanaofanya na sisi ni kututukana na kutulaumu pamoja na umeme wa REA, lakini transformer zote zinakuwa ndogo. Mimi niendelee kukuomba Mheshimiwa Spika, wizara itusaidie sana kwenye maeneo ya transformer. Ziwekwe transformer kubwa ambazo zinahimili hali ya uchumi wa wananchi wa sasa, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Rais imeweka mapato makubwa sana na fedha zinaongezeka kwenye upatikanaji wa fedha kwa wananchi wetu. Ukiangalia kwenye mazao, ruzuku ya mbolea imeweka nyingi, wakulima wamelima kwa wingi, kila mahala wanahitaji wananchi wawekeze. Sasa bila umeme hatuwezi kuendelea, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niendelee kuomba Mheshimiwa Waziri wa Nishati, tupeni mkoa wa TANESCO. Tusipokuja na hoja hiyo, sisi tunaondoka na shilingi yako. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono.
Asante sana.